Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa kipindi chako kipendwa, leo nina kipindi muhimu sana hasa katika ulimwengu wetu wa sasa na hasa katika mazingira ambayo sisi leo tunaishi katika zama zetu hizi, na maudhui ambayo kama nilivyotangulia kuitaja ni maudhui muhimu mno, hususan katika mazingira ambayo tunaishi nayo katika ulimwengu wetu wa sasa. Ni maudhui ambayo tunaitaja kwa lengo la kwa jina la Kiarabu inaitwa asbab inhirafu ash-shabab, sababu zilizopelekea jamii kwa ujumla, sawasawa ni ya Kiislamu na isokuwa ya Kiislamu, jamii kwa ujumla. Twasema lugha pana ambayo ni lugha ambayo iliyozoeleka, mmomonyoko wa maadili, humo mnaingia ukatili wa kijinsia, watoto kupigwa, sijui na watoto kufanya biashara kwenye umri wa utoto, ita utakavyoita, lakini tunasema kwamba inhiraf alshabab, sababu iliyopelekea jamii yote kwa ujumla ikawa tuseme imepoteza mwelekeo na imepondoka. Sababu kubwa ni nini? Fuatilia kipindi chako pendwa ili ujue sababu muhimu zilizopelekea mpaka tumefika kwenye kipindi chetu hiki. Ndugu yangu mtazamaji, ni ukweli, sio mashule, sio madarasani, sio misikitini, sio maboarding. Kiukweli jamii imebadilika mno na kila mmoja analia kilio kulingana na tatizo lile ambalo lilonalo. Lakini kama nilivyotangulia kukuzungumza, ndugu yangu mtazamaji, nazungumzia sababu. Hivyo kaa makini, ikiwezekana chukua peni uandike sababu moja baada ya nyingine zilizopelekea tukafika hapa tulipofika. Ndoa za jinsia moja na mengineo, yani vurugu zote ziko hapo. Sababu kubwa, ndugu yangu mtazamaji, utakuja ukuta kwamba kuwa ni malezi. Sababu kubwa namba moja utakuta kuwa ni malezi. Malezi ndio ambayo umetufikisha hapa. Na ili ujue kwamba ni malezi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ma min mauludin illa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassaranihi au yumajisani. Ukitaka kujua kwamba sababu jamii ndio ambayo yenyewe ndio ilibadilisha, Mtume anatuambia ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, hakuna mtoto yoyote anayezaliwa isipokuwa akizaliwa anazaliwa na maadili yake kamili. Ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, hakuna mtoto yoyote anayezaliwa isipokuwa kwamba akizaliwa anazaliwa na maadili kamili, ni mtu kamili, ni package iliyokamilika, tabia, sijui utiifu. Ikiwa amezaliwa na utiifu kamili, sasa mbona jamii imekuja imebadilika kuwa hivi? Sababu ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja sababu. Sababu ya kwanza aliizungumza akasema, fa abawahu yuhawidhanihi au yunassaranihi au yumajisanihi. Wazazi wa huyu mtoto aliyezaliwa ambaye ni package kamili ya utiifu ndio watakaomfanya mtoto yule yuhawidanihi, akachukua tabia za Kiyahudi, au yunassaranihi, au tabia za Kinasara, au yumajisanihi, au tabia za Kimajusi. Kwa lugha nyepesi, ukiangalia upotovu wa vijana au upotovu wa jamii, malezi makubwa yapelekwa kwa wazazi. Mtume kataja wazi, fa abawahu, wazazi wake wawili, ima baba ama mama au anemlea, kwa sababu hata akilelewa na baba, sio kajua baba mpaka aliyemzaa, hata kama ni baba wa kulea, na kama ni mama, hata kama ni mama wa kulea, mujarrad kwamba ni mke au mume ndo atasimamia malezi hayo. Mtume asema akaegemeza upotovu wa jamii ni walezi wenyewe. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassaranihi au yumajisanihi. Wazazi wa mtoto huyu aliyekuja ni package kamili ya utiifu, baada ya kuwa sisi kuendeleza package ile iendelee na utiifu ule, wazazi ndio watakaosababisha mtoto huyu wakamtoa katika ile package kamili ya utiifu. Kwa hiyo tunaona kumbe sababu ya mwanzo ni mzazi mwenyewe, kwa sababu hana malezi. Na ndio maana nakumbuka Salaf Saleh, wema aliotangulia, mmoja katika wema alikaa akamwambia, aliwaambia watoto wake bado kuwa ashazaliwa, Akamwambia, ya abnai, enyi wanangu, wanangu mimi, laqad ahsantum laykum sigharan wa kibaran wa qabla an yulad, wanangu mimi nimewafanyia uadilifu, nimewafanyia wema, nimewafanyia mazuri, nimewafanyia maadili mazuri kabla hamjazaliwa na mpaka mmekuwa ni wadogo, mpaka mmekuwa ni wakubwa, nimewatengenezea mazingira nyinyi kuwa ni watoto wema. Wale watoto wakaambia baba, sawa, twajua mazuri yako na mema yako uliotufanyia sisi tulipokuwa wadogo na tulipokuwa wakubwa, lakini umesema hata kabla hatujazaliwa ulitufanyia mazingira mazuri. Hapa kabla hatujazaliwa ulitufanyaje sisi? Akasema, naam wanangu, kabla hamjazaliwa liwatafutia mama mwenye maadili, liwatafutia mama mwenye tabia njema, liwatafutia mama ambaye hata mkija mkifumbua macho mkisikia kwamba huyu ndio mama yenu, hamtojisikia dhiki mkasikia tabu. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wa kipindi hiki, wallahi utakuta kwamba wallahi thumma wallahi, sehemu kubwa ya jamii kupondoka, sehemu kubwa ya hapa tulipofika, ukatili, unyanyasaji, sababu kubwa imeegemezwa kwa wazazi wenyewe wawili. Na ndiyo maana ili Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka tutengeneze jil, kizazi ambacho kitakachokuwa ni mustaqiman. Sehemu ya mwanzo akaweka msingi madhubuti ambao lau kama twaufuata msingi huu, wallahi tusingefika hapa. Na sababu ya mwanzo ambayo Mtume aliizungumza ni sababu, kwa sababu unapooa ndipo ambapo watengeneza kiwanda cha kuzalisha jamii. Kwa hichi kiwanda ni lazima kiwe kina umahiri, kiwe umakini vizuri. Mtume akasema, asema tunkahu almar'atu li arba'i, mwanamke huolewa kwa sifa kuu nne ambazo mwanamke huyu ambao ndio kiwanda cha kutengeneza jamii. Akasema tunkahu almar'atu li arba'i, mwanamke akitaka kuolewa ziangaliwe sifa kuu nne. Sasa hichi kiwanda ambacho kitakachokuwa kinatengeneza jili, Mtume hakukinyamazia, akakitaja hizi sifa. Akasema kwanza huangaliwa mali yake, pili huangaliwa cheo chake, tatu huangaliwa saba yake, nne huangaliwa dini yake. Kisha alipozungumzia kwenye dini akasema fadhfaru bidhati din, jitahidi sana usije ukakosa mwanamke mwenye dini, kwa sababu ukimkosa mwanamke mwenye dini, tazbati yadaka, mikono yako itakuwa imeshika mchanga. Wallahi ndugu yangu mtazamaji, kila mmoja kama angeifanyia kazi hadithi hii, haya tunayozungumza tusingefika hapa, kwa sababu sasa hivi kweli tumekosa wanawake wenye dini, mikono yetu imeshika michanga. Michanga ni nini? Ndio kama tutakavyoendelea katika sababu tutakazokuwa tunazitaja huko, ndio tunaona hasa ule ukatili umetokana nyumbani, hasa unapoona kwamba unyanyasaji ni maadili. Lakini hapa tu ili uone jamii ilipofuatilia kutengeneza, walipooa, waliobahatika, waliopata wanawake wazuri, angalia silsila ya vizazi vyao. Kwa mfano mmoja tu, mimi nitaka nikuambie kwamba mama anapokuwa mzuri ndiye anayetengeneza jamii. Mimi nikupe tu habari ya haraka haraka. Al-Imamu Shafi rahmatullah alayhi, Imam Shafi amezaliwa Gaza, Palestine, ambayo Gaza sasa hivi kama unavyoisikia. Lakini tunataka kuzungumzia tukio la Imam Shafi ili uone kwamba mzazi ana sehemu kubwa sana ya kutengeneza maadili. Imam Shafi amefiwa na baba yake bado ni mtoto mdogo. Waliotaja umri wa miaka mingi amekuwa na miaka 2. Lakini angalia leo al-Imam Shafi'i mpaka leo twamtaja ni katika wale mmoja katika wale mwenye madhehebu manne. Kuna Imamu Malik, kuna Imamu Abu Hanifa, kuna mwenye Imam Shafi na Ahmad bin Hanbal. Hawa maimamu wanne, mmojawapo ni Imam Shafi rahmatullah alayhi rahmatan wasi'a. Imam Shafi ukiangalia baba hayupo, alikufa muda mrefu. Aliyemwandaa mpaka akafika hapa twamtaja Imam Shafi ni katika wale maimamu wanne ambao sisi twapiga jicho kwake. Kazi imefanywa na nani? Baba hayupo, imefanywa na nani? Imefanywa na mama. Kwa hiyo bado narudi kwenye nukta mama, kwamba wazazi wana sehemu kubwa ya kutengeneza Hii jamii. Na tulipoacha kuangalia vile vigezo Mtume alivyovitaja vya kuoa, tukaangalia vigezo vyetu vingine, uzuri peke yake, tukaangalia mali peke yake, tukaangalia vyeo peke yake. Basi tulipoangalia vigezo hivi, hapa ndipo ambapo sisi tukapeleka, ndio chanzo, ndio sehemu tulipoanzia kuzaliwa watoto au kuzaa jamii ambayo twasema kwamba kuna ukatili wa kijinsia, kwa sababu mama siye, baba siye. Hasa na dunia yetu vile ilivyo, dunia iko wazi makshufa, ukiingia kwenye internet, ukiingia wapi, jamii imeharibika. Kwa hiyo kwa kuwa jamii imeharibika, sehemu ya mwanzo wa kulaumiwa ni wazazi wawili. Hapa ndio nukta ya mwanzo ambayo tunaanzia kwamba sababu imeanzia kwa sababu ya kwanza. Tukiangalia kwamba sababu nyingine ya pili, sababu ya pili iliyopelekea mpaka tukafika hapo kwenye ukatili wa kijinsia, qillatu alilmu shar'i, uchache wa elimu ya sheria. Uchache wa elimu ya sheria, sababu elimu ya sheria ndiyo inayoifunga jamii ikajua nani wa kuiga, nani si wa kuiga. Jamii ilipokosa dini, ikawa mastaa wao wa kuwaiga ni watu vile vile wasiokuwa na dini. Na kwa nini jamii imekosa dini? Kwa sababu walezi wenyewe nao walikuwa si watu wa dini, wameoana katika mazingira ya kawaida. Lazima kupatikane vizazi ambavyo havijui dini, na kwa kuwa havijui dini lazima vitaacha wale mastaa wa dini wa kuwaiga, wataiga watu wengine, kwa sababu Allah anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, watu wa kuiga ni mitume na maswahaba wake. Jamii ilipokosa dini ikatengezea mastaa wengine, wasanii ndio wao watu wa kuwaiga. Ndugu yangu mtazamaji, kama nilivyozungumzia kwamba visababu tunaendelea kuzitaja, lakini kwa hapa naomba tuishie na hizi sababu mbili. Sababu ya mwanzo tumesema kwamba ni wazazi wenyewe, na sababu ya pili ni watu wanapokosa dini, ndio ambapo tumefika hapa leo. Ndugu yangu mtazamaji, tukutane na sababu nyingine zinazotakazofuata baada ya hapo. Shukran, barakallahu fik, jazakumullahu khairan.